Naam, hujambo mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi chetu kinachotuunganisha, kinachotujenga na kutushirikisha kama jamii, Kijembe House. Kwa majina nafahamika kama Mwanamanga Babu, na kijembe chetu cha leo kinaangazia kuhusiana na masuala ya mwanamke au mwanaume kuibiwa. Je, mpenzi wako anaweza kuibiwa au huwa anajipeleka mwenyewe kule anakotaka kwa hiari? Karibu Datatu.
Naam, asante sana dadangu Mwanamanga Babu, na nafurahi tena leo kuwa hapa kwenye Kijembe House. Kama ulivyosikia, jina langu naitwa TatuAmani, na hili swala letu la leo ni swala ambalo binafsi lanifurahisha na pia lanisikitisha. Nafikiri hakuna mpenzi kuibiwa. Ile swala la kwamba labda uko kwenye ndoa alafu unasema TatuAmani aniibia mume wangu ama mtu fulani aniibia mke wangu.
Naam.
Sidhani kama kuna mtu ambaye huibiwa.
Okay.
Mpenzi wako aidha kwenye ndoa ama kwenye mahusiano ya mapenzi anatoka kwa hiari, anajua ni nini anafanya. Hakuna mtu huibiwa, mtu anatoka kwa hiari.
Okay.
Na mwenzangu Mwanamanga, mi nafikiri kuna sababu kadhaa ambazo zinaweza kufanya yule mwenza wako kwenye ndoa akachukuliwa na mtu ama akaenda.
Akaondoka. Eh.
Na nataka kwanza tuweze kuangalia mwanamke. Huenda ikawa wewe umeoa mkeo, mupo kwenye ndoa, muna watoto labda zaidi ya wawili, mmoja, watatu, alafu all of a sudden unamuona mkeo amebadilika kitabia, na fununu zikwambie kwamba mkeo siku hizi bwana ana bwana Rashidi, ama mkeo siku hizi amechukuliwa na James. Unajiuliza, mke wangu anaibiwa, mke wangu, unakuwa na hasira, unamtafuta yule James mwenyewe, utaki kupigana na yeye, umfanyie visa, lakini yes, lakini nataka kusema changio kubwa ni wewe mwenyewe mwanamme kwenye ndoa.
Sababu mapenzi yako uchungu.
Kitu cha kwanza naweza sema ni mwanamme kutojua majukumu yake. Nazungumzia kuwa irresponsible as a man. Uko pale kwenye ndoa, unajua kwamba jukumu lako hata kwenye vitabu vya dini unaambiwa mwanamume kazi yake ndio kuprovide, kutafuta kwa jasho, kuangalia familia yake, kujupata, kuhakikisha kwamba yani ile familia yake iko na basic needs.
Kutafuta kwa jasho ya. Kweli.
Kwa mfano, kujua kwamba mke wangu amekula pamoja na familia yangu yote, hilo ni jukumu lako.
Na wamelala salama.
Wamelala salama, wana afya nzuri, wanavaa vizuri na wanapata elimu bora. Lakini kuna baadhi ya wanaume karne hii, dadangu Mwanamanga, majukumu yao wameyasahau.
Kweli.
Unapata wanawake wanatapatapa sana. Ameoa mwanamke lakini hajui pia watu wanakula nini. Imfika saa 12 jioni, baba hajaleta chakula, mama na watoto, watoto wanalia. Unapata mama anatapatapa, anafanya vibarua, anafanya biashara ndogo ndogo, baba hayuko. Kisa na sababu labda ameingia katika usherati, majukumu yake ameyasahau. Kwa hivyo mi nasema jukumu la kwanza ama kitu cha kwanza ambacho kinaweza kuchangia mkeo kuchukuliwa na mwanamume mwingine ni wewe kuwa responsible, kwa sababu kama mwanamke yuko nyumbani, tuseme aende kufanya vibarua apate shilingi 200 kwa siku, kuna watoto wataka kusoma. Kesho akibebwa kwa mfano na mtu wa bodaboda, bodaboda mwambie mwenzio, mtoto wangu alifukuzwa na school fees, yuko nyumbani. Bodaboda mwambie basi chukua hizi 500 mama watoto ukawalipie. Hivyo polepole anapewa pesa kidogo kidogo. Hizi roho zetu ni nyepesi, Mwanamanga, kitu kidogo, yes, ana huruma.
Kweli, mwanamke ana huruma.
Ah, huyu mwanamume wa watu yuanilipia school fee, yuarudi tokeni yangu imekatika na nilipia stima.
Alipa yeye kweli.
Kesho kuna chama naambia chukua 200, kesho kutwa niletea dera hata kama ni la 300, si ndio? Pia yeye yuaenda. Wewe unalalamika, unasema mke wangu ameibiwa.
Kweli.
Hakuibiwa, ni wewe umesahau majukumu yako kama mwanamme.
Majukumu yako kama mwanaume. Swadakta.
Kitu cha pili ambacho kinaweza kufanya mkeo kuweza kuibiwa ni wewe kuwa absentee dad or husband. Yaani wewe nyumbani haupo kabisa. Wewe unaona mimi madhali na provide na wanunulia chakula na wapa mavazi, wewe pale nyumbani hupatikani.
Yani inachosha hiyo.
Mwanamanga, mimi nataka kukwambia kuna wanaume kuanzia Monday to Monday yuko busy yeye, hajulikani off day, hajulikani muda wake free ni gani. Akiwa pale nyumbani, akija saa 4 za usiku, bibi ashakula amelala, yeye akija na yeye analala, story kuisha. Anaona madhali yule nguo nikitaka nampa, watoto nawalipia school fees.
Asubuhi warauka.
Kwa nini mimi nikae pale? Mwanamke anataka kuliwaza, Mwanamanga.
Kweli, hana hata muda wa kuzungumza na familia yake.
Mwanamke, yes, mwanamke pia yeye anataka mwenzake waweze kubadilishana mawazo. Watoto wametoka shule, kuna school fee, anataka mwenzake, baba watoto wameenda, lakini balance yao ni 2,000. Yani yule mume hapatikani mpaka kiasi cha kwamba, Mwanamanga, kuna watu wapo kwenye ndoa, lakini akitaka kuzungumza na Mumewe ama mkewe ni message, manake hapatikani. Akija nlala, akiamka ni asubuhi. Yeye na miradi, miradi na yeye na marafiki, marafiki na yeye, yeye na majukumu ya nje, amesahau familia yake. Kwa hivyo kama wewe ni absentee husband ama absentee dad kwenye ndoa, nataka tu kukwambia kwamba utaibiwa.
Hapo pa absentee tatu, unapata wanaume wanakuwa absent katika mahusiano yao. To an extent kuna hizi WhatsApp groups. Mke wakesha online. Wanawake wengi ambao wako kwenye ndoa wako kwenye magroup ya mitandao, either WhatsApp, either TikTok live, either Instagram, kwa sababu mume hayuko nyumbani 24/7, yuko occupied. So hali kama hizi ni kweli unavyosema zinachangia mwanamke kutoka nje ya ndoa au kutoka nje ya mahusiano, kwa sababu kule WhatsApp kuna marafiki anatengeza, kule Facebook kuna marafiki anatengeza. Katika wale wale marafiki wanamuona mkeo uzuri wake, wanamuona mwanamke wako uzuri wake, so wao wanacheza ile roli yako ya kumsifu, ya kumjenga, ya kumshauri, ambapo maswala yale ulikuwa uyafanye wewe mume, sasa yanafanywa na mwenzako.
Sasa basi, acha nikwambie Mwanamanga, jambo la kusikitisha. Mwanamke anaweza kuwa mgonjwa, yeye madhali ana medical cover, amwambia bwana, wewe nenda zako hospitali. Atakwenda hospitali, akifika kule hospitali labda akutane na baba fulani tu, labda amekaa pale, wote wanangoja daktari. Una nini mama? Mi naumwa na kichwa na presha. Ah, pole, labda msaidie, manake baba hapatikani. Achukue namba. Mume ameambiwa mkewe ni mgonjwa, atakuja atokako, hamuulizi pia nkwenda daktari ankwambia nini. Mama atalala kama presha yake anayo, ana kichwa anacho, amke asubuhi anayo, haulizwi hali mpaka yule bwana aliompata kwenye benchi jana amwandikie meseji, vipi mamake, umeamkaje?
Sukari yake anayo. Waendeleaje?
Yani yule mume pale ndani ya nyumba kule, yani nakwambia Mwanamanga, kuna wanaume yani sijui nisemeje kwenye swala la kuweza kujumuikika familia yake na kuwa available for his family, yani mi nakwambia ni ex. Kwa hivyo kama wewe unajua unataka ndoa, unamtaka mkeo, unataka familia yako na hutaki achukuliwe na mwingine, tafadhali kuwa pale kwa familia yako.
Be present.
Yes, whether uko nacho hauna, kuwa pale kwa familia yako muhimu zaidi.
Ama hauna ya ule uwepo wako muhimu.
Kitu cha tatu ni mwanamme kuwa mbinafsi,
Selfishness.
Selfishness. Yani yeye, mimi acha nikwambie, kuna baadhi ya wanaume Mwanamanga wapo kwenye ndoa wanasikitisha sana. Yeye anafanya kazi, kwa mfano anafikiria mimi wacha nianze mradi, labda nataka kujenga, nataka kufuga wanyama, nataka kufanya ukulima. Yule mkewe amemdharau kiasi cha kwamba hata maono yake hawezi kukaa naye chini akamwambia. Utasikia mwanamke labda ameenda zake kwa mama vyao, kwa baba vyao, kwa mawifi, ndo ambua ah, basi mumeo anjenga mahali fulani.
Kweli.
Ubinafsi.
Hii hali ya kweli inatokea sana.
Sasa unaona, yes, unaona mwanamke, wewe kama mwanamke sasa, mimi umuhimu wangu ni nini kama huyu mume wangu hawezi kunihusisha? Ndani ya nyumba kuna wanawake Mwanamanga wameolewa sahii wana miaka 10, lakini wanaume wao walivyo selfish, eh? Kwa mfano yeye yuko pale nyumbani anataka tu angalau labda pale kuna korosho, yataka kuchoma korosho mfano, yasema ah, mimi siwezi mpaka mume wangu awe hapa nipe ruksa. Watoto wakicheza bahati mbaya washike TV labda kidogo, watoto wanaichezea, yule mama atatamka neno fulani, we msifanye hivyo, baba yenu mtavunja TV ya watu, mtavunja TV ya baba yenu. Yani yeye yuko pale kwenye ndoa, lakini kulingana na yeye hana right yoyote, kila kitu ni cha mume. Kwa hivyo mimi being a dictator kwa familia yako inaweza kukufanya yule mwanamke akatoka, kwa sababu humpi amani ya nafsi. Mwanamke hayuko free, ameolewa lakini she's not free, she cannot make her own decisions. Yani wewe you are the final decision maker, it's either your way or no way. Hiyo inaweza kuchangia mwenzangu mkeo kwenda kwa mume mwingine, kwa sababu kule anapewa uhuru. Ah, mimi nilikuwa nafikiria kufanya biashara hii, wewe ona tufanye nini? Ongeza na tomato, hebu ongeza na mtu wa kukatakata mboga, biashara itanoga. Lakini wewe hutaki kusikia chochote kuhusu yule mwanamke, umemdharau.
Ni kweli.
Kwa hivyo being selfish inaweza kumfanya mkeo akaibiwa ama akachukuliwa na mwanamume mwingine.
Akaondoka, akaibiwa.
Kitu kingine ni heshima. Najua kwamba sahizi tuko kwenye zama za utandawazi, wanaume wameumbwa na matamanio, lakini kuna wengine wamepitiliza Mwanamanga, yaani wanadanga hatari. Anadanga kwenye simu, anadanga uko nje, yani yeye ana matamanio ambayo yani yamepitiliza. Yule mkewe hamheshimu kabisa. Yuko pale ndani ya nyumba, atapigiwa simu na kimada na atazungumza naye pale, na mwanamke asiulize. Akiuliza yeye ni mkali.
Yani unajua, yes, Yuatongoza mbele ya mke wake nje, yani huko CV yake ni mbaya, imechafuka kabisa.
Yani yuatongoza mbele ya mke wake.
Yani wewe kama mwanamke ukitoka nje, wewe mwenyewe wasikia aibu, wasema yani mume wangu kwa nini anafanya hivyo? Mbona basi kesho ana mwanafunzi wa skuli, kesho anatongoza sijui bibi ya nani, kesho sijui anafanya nini. Yani mambo ya aibu ya aibu. Kwa hivyo ile kutomheshimu mkeo inaweza kumfanya mkeo akatoka nje, kwa sababu anaona ah, sasa huyu mume wangu mimi nafanya kila kitu, najitahidi, mi nafanya kazi, namsaidia majukumu, napendeza. Kuna wanawake manga hina iwashuki, makeup haziwashuki, wako smart 24/7.
Akifuta hina anapikwa, ikikauka pikwa na hina.
Makeup, nywele yuko vizuri, lakini mume wake bado hamheshimu. Anakuja pale anachat mpaka saa 6 za usiku, yupo kitandani na mkewe pale, mkewe anamtamani, lakini yeye yuko busy na simu. Kwa hivyo hile inaweza kumfanya mkeo Akaibiwa.
akaibiwa.
Na tukiangalia kwenye upande wa wanawake sasa, hapa kwa upande wa wanawake ndio kuna ligi Mwanamanga. Mwanamke unasema oh, mume wangu sijui mtu fulani Bimanga amemchukua mume wangu siku hizi, amemfanyia madawa sijui kuyapo madawa, yes, lakini wengi wetu jamani, kitu cha kwanza ni kutokuwa na privacy, lack of privacy kwenye ndoa yako. We ni mwanamke, mumeo mashallah amejaliwa, ana fedha. Kwenye mitandao wote wataka kutuambia we mumeo ana fedha, bibi ya tajiri,
bibi ya baharia,
bibi ya afande, kwani iko nini?
Bibi ya mbunge.
Bibi, yani Wewe ni bibi ya bibi ya, umeletewa buibui zuri, ushalipiga picha, unkwenda lieka, wataka ukiwa na wanawake wenzako uwasifie vile mumeo yuwakufanyia. Mume wangu mimi amenipeleka vacation Zanzibar, mume wangu mimi jana basi we mwaiona hii dhahabu mume wangu ameniletea. Yani wewe mume, na kuna mwenzio pale, huyo mumeo amnunulia hata kipuli cha 20. Niambie, ataibiwa, haibiwi?
Ya kusikiza tu Yuaibiwa.
Kwa sababu yeye ameolewa, anaona dhiki tu kupitiliza, lakini we kukicha bibi afande.
Yuaibiwa da tatu. TikTok account ya mumeo naijua mwanangu wadaiwa fees. Kila siku wanaambiwa mpewa 200,000.
Wasema wamuiba.
Na inbox.
Ehe. Sasa ndio hilo basi lachangia, alafu kisha baadaye unasema oh, mimi Mwanamanga anibia mume wangu. Kukicha waenda kumsifia Mwanamanga vile uzuri wa mumeo. Kwa nini unajianika? Kwa nini mambo yako ya ndani unaweka nje? Basi we jana ile TV yangu mume wangu ameichukua, sijui ameipeleka wapi, nanunua bonga la TV.
Ililetwa kutoka South Africa.
Yani nyinyi nakwambia wanawake siku hizi hamna privacy. Chumba chako wataka ukianike kwenye TikTok.
Kweli. Na chumba ndio stara.
Chumba Chumba ni stara kubwa kabisa.
ya mwanamke.
Yani kama kuna mambo unafaa kuyafanya yafanye, lakini chumbani kwako kupiga picha. Leo umeamka unkwenda piga na kabati, kesho unletwa sofa mpya, uenda piga wajifanya wafanya nyimbo. Sisi twajua bwana, hizo game za town. Wataka kutuonesha hicho kiti, wataka kutuonesha kitanda kizuri. Kwa nini hayo mambo yote unaweka kwenye mtandao?
Akishakijua kitanda mumeo na wewe inatosha.
Hiyo. So anasema oh, kumbe yule mwanajeshi ndio yuwagharamika hivi, wacha na mimi mpite naye. Alafu kesho unakuja utulalamikia oh, mume wangu ameibiwa. Hajaibiwa, umempeana mwenyewe mwenyewe kwa kuweza kutoa siri zako. Kitu cha pili ambacho kinaweza kukufanya mumeo akaibiwa, majukumu yako kutoyafanya. Kwa mfano wewe ni housewife, mumeo yuwafanya kazi, you provide kwa familia yako. Mume atakwenda kazini, wewe umeamka asubuhi, ukishakunywa chai, ukimaliza una vipindi vimpangana line, uende kwa Wahindi sivyo, urudi kuna soap operas sivyo. Yani wewe siku nzima utaimaliza kwenye kiti, hufagii, hupiki, Hutandiki.
Hutandiki.
Ukisikia saa 11 mumeo ankuja, saa nyingine pia mume ashafika, yuwapatana na zile duvet anzia cha kitandani asubuhi, ndio ankuja kuziona, wewe uko busy na kipindi. Ama una rafiki, eh? Rafiki yuko nyumba ya jirani, mwenzio ashapika, ashafanya kila kitu, wewe enda piga gumzo. Saa 12 mume ameingia, yuwataka kula, wewe ndo mwanzo wa dondoa mboga.
Na yataka akija chakula kiko tayari.
Ehe, wewe yani pia yani umejisahau kabisa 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 kabisa, yani wewe yani umejisahau kabisa, yani majukumu yako huyafanyi. Hata pale kwenye kile chumba cha ndoa hauna purukushani, wewe upo upo tu.
Akienda kwa mchepuko purukushani kibao.
Kibao. Kwa hivyo mimi nataka kusema wanawake, waume zenu hawaibiwi, nyinyi wenyewe mmejisahau. Jikumbusheni kwamba mna majukumu ambayo imewafanya waingie pale kwenye ndoa, majukumu yenu yatimizeni. Ukimpikia vizuri yule mume, umpigie pasi, akija nyumba nsafi, chakula kizuri, mazungumzo mazuri, ataibiwa ende wapi?
Haibiwi.
Hata kama atakwenda, atajua mimi nafanya tu, lakini kule nyumbani niko na mwanamke bora, mwanamke mzuri.
Kweli.
Kitu cha tatu ambacho kinaweza kufanya mumeo akachukuliwa na mwanamke mwingine, muonekano. Mwanamanga, tunjisahau. Imagine mumeo anafanya kazi kwenye ofisi, akifika kule kuna mwanadada ankwenda mtilia miniskirt.
Amejifukiza vizuri ama amepaka perfume, ananukia vizuri, nywele zake ametengeneza vizuri, ankuacha wewe sasa pale nyumbani na dera lako na kijora ama na kitenge, uko bizi wewe, nywele zinkwenda timtim kabisa. Tumpata vilemba, hususan sisi Waislamu, nywele nakwambia zinakuwa hazionekani kabisa. Mwanamume ameenda kazini, akitoka kazini akirudi, tenge lile lile linkaranga samaki Mwanamanga, ama kijora kile kile kinkaranga samaki, kikarudi kijora kile kile ukafanyia usafi wa nyumba, ukamop, umesweat, akirudi wewe uko vile vile. Na kule ofisini ameacha mwanadada ambaye ana muonekano mzuri hatari, na kuuliza
Mwanadada mwenye salari yake ambaye pedicure haimpiti, na kila siku
haimpiti, ambaye pia ikifika lunch yuamwambia mumeo, kwa mfano mumeo yuetwa Salim, "Salim, si twende lunch." Akifika kule yuenda akalipa, wewe ukije paka chumvi wataka uje ununuliwe.
Yamnunulia yeye.
Atakwenda atabaki yule, Utasifu umeibiwa.
Atakwenda.
Muonekano wako ubadilishe, shosti, angalilika, kuwa mzuri.
Pendeza.
Mume akikuacha asubuhi, akirudi jioni pale akupate uko tofauti. Hata kama hauna pesa, usiseme mimi ni housewife, sina pesa, sina pesa kununua lipstick. Muonekano si lazima upake lipstick. Hata ukioga tu, ukivaa nguo yako nzuri, pendeza.
Nzuri,
Lakini utapata mwanamke pale ana stima, pasi iko, amvaa dera linkunjana ajabu, mpaka washindwa.
Kweli tena hapo papasi umpatia. Wanawake wengi wa majumbani hatupendi kupiga pasi.
Kunyosha nguo yako, shida iko wapi? Nyosha nguo yako vizuri, oga vizuri, vaa nguo ambayo imenyooka. Wewe mume ankuja kwanza yuanza kushinda, huyu mke wangu ulikuwa anatolewa wapi? Nguo inkunjana. Eh?
Kweli.
Nywele umefunga matuta tangu jana, matuta akiamka asubuhi wakuangura na kichana tu. Kwani ukichana nywele ukifunga vizuri, mwonekano ukiwa vizuri, utafanywaje na nani?
Na kuna ex wa zamani wigi jipya alimpiti.
Alimpiti pale nyumbani, sofa watoto wameangusha angusha cushions kila mahali. Mwanamume akija lazima aruke hii ende pale, aruke aruke, akifika chumbani mpaka akwambie mamake fulani, hebu njoo utandike huku. Anataka kulala juu alale wapi? Mtoto amebadilishwa diaper, diaper iko hapo kitandani. Yani mi nakwambia mkorogo, mpaka yule mume asema mimi acha niende saa 4, kutakuwa kushatandikwa, huyo mke wangu pia shaoga. Akija kuona we hueleweki, wakwambia mi naangalia mpira. Mpira ulichezwa juzi, lakini yuko hapo yuangalia maregeleo, kwa sababu huangaliliki. Alafu kisha wasema mume wangu ameibiwa. Ataenda TikTok apatane na mtu na yeye yuko TikTok, wanachati sasa. Kesho yuakwambia mi siji, nenda zangu semina, kumbe Mwenzako ambao yuangalilika muonekano.
yuko kwa mwenzako.
Kitu cha nne, kutopenda familia. Sisi wanawake, yani sijui tumerogwa na nani. Wewe unaongea na mamako, unaongea na babako, unaongea na familia yako, lakini huyu mume wako hutaki hata siku moja aongee na familia yake. Mama vya sie, wifi sie, shemegi sie, kila mtu sie.
Shangazi sie.
Sasa huyu mume anakuja anajiuliza, mimi nilioa mke wangu tuunge familia, lakini yeye ndo amekuja anataka kunitenganisha na familia yangu. Afanye nini? So anasema wacha nitafute mtu ambaye yuampenda mamangu.
Au hata kama yule mume hauelewani na familia yake, wacha mtoto awe na kwao.
Wewe wamwambia, asema naenda kusalimia nyanya, usiende huko.
Wasalimia mamako wewe, lakini asalimii mamake babake.
Mambo gani hayo? Mwanamanga, sisi wanawake wakati umefika tujue kwamba ndoa zetu tunazilani sisi wenyewe.
Kweli.
Kwa sababu kama wewe hutaki mume wako azungumze na mamake, na kwenye dini ya Kiislamu tunaambiwa pepo iko chini ya nyayo za nani?
Za mzazi.
Yule mumeo atabarikiwa vipi? Baraka atazitoa wapi kama yeye na mamake hawapatani kwa sababu yako? Mamake amempigia simu. Ujue Mwanamanga, kama sisi ni wazazi tunajua dhiki ya kubeba mimba, Tunajua dhiki ya kulea, dhiki ya kusomesha mpaka mtoto wako ajisimamie.
Kweli.
Leo mtoto amejisimamia, anataka tu angalau pesa aende hospitali, ama mwanangu hapa kwa vuja, akipiga simu ashaanza huyo.
Na mama ndo alopata tabu mpaka ukaja ukamuona yule daktari, mpaka ukaja ukamuona yule lawyer ambaye amekupeleza.
Yes, kiasi cha kwamba mwanamume akitaka kuzungumza na mamake ni azungumze kama yuko kazini ama yuaja nyumbani, wamuona mwanamume yuko njiani anshuka steji mahali yafaa kuchukua bodaboda ama pikipiki, hachukui, yuakaa azungumze na mamake, manake yuwajua mimi nikienda zangu nyumbani sitaruhusiwa hata kidogo kuweza kuzungumza na watu wangu. Kwa hivyo mimi nawaambia wake wenzangu, mimi nikiwa mmojawapo, najihusia mimi pamoja na kukuhusia wewe unayenitazama.
Nakuhusia.
Tafadhali, tafadhali tena tafadhali sana, familia ya mume ipende, hutapendwa na wote. Hamkuzaliwa mahali pamoja. Hata nyumbani kwenu wewe na dadako mnaweza kukosana, lakini kuna amua mwatafuta njia mwaelewana. Vile vile familia ya mume.
Na hata mkatofautiana pia jipendekeze.
Yes.
Kuna kujipendekeza mpaka wale wakashindwa kukufanyia ule ubaya, jiongeze yani.
Kuna wanawake yani midomo yao sijui iko vipi, mtoto tu bahati mbaya afanye kosa, wewe nawe wewe una adabu kama shangazi lako.
Kweli.
Hiyo ni mifano ya kufanya, yani kwenu ndio nyinyi muko sawasawa, lakini kwa mumeo hakuwezekani. Yale maneno huwa yanatia chuki, especially mwanamume anaona sasa kama huyu haniheshimii familia yangu, si heri mimi nitafute mwanamke ambaye ataniheshimu mimi na familia yangu. Unasema mume ameibiwa, hajaibiwa. And then kitu cha mwisho naona acha niende haraka haraka, new ideas.
Eh? Be innovative, be creative as a woman. We uko pale, yani wewe you are not creative at all. Mwanamanga, kuna mwanamke, mwanamume yuamwambia, "Ah, basi mke wangu, mi nilikuwa naona tukajenge nyumba nyingine." Mume atakuja na ramani. Mume amuulize, "Sasa mke wangu, nishamaliza, nyumba imejengwa, waonaje hapa tiles gani tuweke?" Hajui yoyote. Mume amuulize, "Ah, mke wangu, mi nilikuwa nafikiri tuweke open kitchen ama kitchen na hivi." "Ah, yoyote, mi bora nkupika." Yani hujiongezi wewe, huna idea yoyote kwenye ndoa. Kwa mfano mume ankuletea pesa, anakwambia, "Ah, mke wangu, jana mimi nilikwenda nikafanya dili fulani, ninakuja na hii 100,000. Waonaje hii laki?" Wewe kitu cha maana utaanza, "Niliona abaya 6,000, kuna lile wigi, lesi wigi nalitaka," kumwambia hata kumwambia, "Basi mume wangu, hii 50 mimi nilikuwa naona, waonaje, kwa sababu mimi nimekaa nyumbani, unifungulie ununulie kuku, angalau nifuge kuku wa mayai tuongeze pesa."
Kuna harusi Disemba.
Au na hiyo wewe mawigi mawigi na wewe kwanza hapo, wajua mamangu mwanzo jana alikuwa anasema kuna harusi sijui wapi, kuna machango. Yani utaifuatilia ile pesa mpaka uhakikishe Wazijua wewe, hii nawataka wewe, vyama wacheza wewe, Yani huongezi.
Holi zote za Mombasa unzimaliza. Ipigwapo upo.
Asubuhi pia mke kama yuondoka, waanza kumuuliza babake fulani, "Ulikuwa unataka kupikwe nini, eh?" Yani wewe kama mwanamke huwezi fikiria, "Jana nilipika sima, leo acha mpikie wali."
Au mume wangu yuwapenda hiki, juzi ankule hiki, wacha nimtengeze hichi kitamfurahisha.
Wacha nikwambie Mwanamanga, huenda wanaume wenyewe wanapenda wanawake, lakini wewe kama mwanamke, kama you are not creative, yani wewe si mbunifu, uko huko tu, kila kitu mwanamume. "Basi mke wangu, mi naona ile shule ambayo watoto wetu wako si nzuri, waona alikuwa tumpeleke shule gani?" "Yoyote, bora wakasome." Yani wewe uko tu.
Hata future ya watoto pia huwezi ukaidadisi.
Atoke pale akajadiliane na workmates. "Mimi na watoto wangu, lakini ile shule they are not performing. Mi nilikuwa nataka kutafuta shule nzuri. I think nenda kwenye shule fulani, mi naona ile shule watoto wana perform. In fact last year performance yao." Mwanamke wa nje anamfanya mpaka saa nyingine yuakwambia, "Basi kama umechoka," kwa sababu yeye ndo angalie biashara, supervise biashara imfunguliwa. Wewe mwanamke utalala mpaka saa 5, utaki kujua kule mawe yameletwa, hata stock taking. Mwanamke kwenda kaa tu ujue hapa leo mume wangu kuna hii biashara tunataka kufanya stock taking, utaki kufanya. Huko.
So ule ushauri wa nje mpaka yapelekea akikosa ushauri wa miss, yajenga mazoea, mazoea yajenga mapenzi, kesho mumeo yuenda kabisa kabisa mazima.
Bas, mumeo ataibiwa mwenzangu, mawazo kidogo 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 atapatikana. Cha mwisho kabisa ni wewe kutosaidia pale nyumbani. Wengine wetu we are working, tunajimudu, maisha sahii yamekuwa ghali. Zama za mitume, mitume alikuwa akiangalia familia zao.
Sana.
Ni zama hizo. Zama hizi kila kitu kiko ghali. Mwanamanga, mimi nafanya kazi, mimi najua kupokea, na ikafika wakati nikawa sina pesa, nikarudi kwa mume wangu nikamwambia mume wangu nisaidie, atanisaidia. Kwa nini mimi nisimwelewe mume wangu wakati yeye hana pesa? Kuna wanawake waliambiwa wanaume ni jukumu lao kuangalia nyumba, hata chumvi ikiisha iwapika mchuzi ambao una chumvi wangoja mume.
Tena ni mkali ankasirika.
Hasaidii. Mtoto wake yuko pale ndani ya nyumba, mtoto ameenda shule, mumeo amelipa 20,000, balance ni 2000. 2000 ako nazo, lakini mtoto atafukuzwa akae naye pale mpaka mume alipe school fee. Mume aende akakopeshe kwa rafiki kazini, ama na rafiki yake labda alikuwa ni schoolmate ama alikuwa university pamoja, amuulize, "Hauna 2000? Mtoto wangu ako na balance na ako hapa nyumbani, na wewe unazo." Kwa nini asiende kwa yule ambaye yuamsaidia? Wewe uko nazo huko tu, chumvi uwekewe, kate nununuliwe, mashiti yanunuliwe, sukari uwekewe,
Rangi ikichakaa upakiwe.
Wewe kama mwanamke uko pale unafua nguo za ndani za mumeo zintoboka, waanika, na una kazi, kuchukua 1000 ukasema wacha nimlie mume wangu dozen ya socks avae awe smart, uwezi my friend, utaibiwa sana. Haya maisha ya ndoa, Mwanamanga, ni kama hoteli. Wewe leo uamke, wewe unapenda sana kuja kwenye hoteli yangu, ukija ninakuwekea pilau, kuna ndizi, kuna juice. Bahati mbaya siku hiyo uje ule wali umetota, limetoka shendea, useme, "Ah, huyu Tatu naye chakula chake si kizuri, wacha nkajaribu kwa nani? Kwa dadangu Fatma." Ukifika kwa Fatma hoteli yake kule, yeye ndo chakula chake ni kibaya kabisa, si utarudi huku ulikozoea kuna service nzuri?
Kweli.
Ndio hivyo, mwanamume akishikwa na shetani, mfano atoke aende akapate, "Oh, mke wangu yuko bora," atarudi atasema, "Mimi na yote ninafanya, lakini mke wangu ndio bora." Kwa hivyo hakuna mume wala mke kuibiwa, anaibiwa na matatizo fulani, na matatizo ni sisi wenyewe, na kutoka hutoka kwa hiari, haibiwi.
Naam, mtazamaji, nafikiri umeenjoy kwa haya na mengine mengi. Tegea hadi wiki ijayo tukutane tena. Asante kwa kuwa nasi.
Na mie naitwa TatuAmani. Asante kwa kutazama Kijembe House. Kama unavyojua, tumekwambia tutakuchana na pia tutakufanyaje?
Tutakushona.
Bila shaka tumekupa matatizo, lakini suluhu unalo wewe mwenyewe. Badilika na ndoa zetu zitadumu. Shukran, kwa heri.